Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako.
Mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Siku hii ya leo tumekuwa tukitembea tembea katika maeneo mbalimbali na tumefika maeneo ya Lumumba na Pemba ambapo wanatazamana kabisa, ni barabara ambayo inatazamana na Mnazi Mmoja, na tumefika eneo ambapo limetuvutia sana baada ya kufika eneo la Mzee Swai ambapo amepamba picha za mwenyekiti wa chama cha CCM, maana ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho ambacho kiko madarakani hivi sasa. Na tukiangalia hivi sasa ni wakati wa utafutaji wa kura kwa ajili ya kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kupata madiwani, kupata wabunge. Sasa baada tu ya kuona namna gani nyumba hii imepambwa kwa picha za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tukaona sio mbaya sana tuweze kumtafuta mmiliki wa eneo hili ili tuweze kuzungumza naye machache kuhusiana ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Hii ni Global TV, nyuma ya kamera ni Hussein Manane, mimi ni Kelvin Nyorobi. Habari yako mzee?
Nzuri bwana.
Unaitwa nani? Mtazamaji anatamani kufahamu hasa kiundani zaidi, wewe ni nani?
Naitwa Mohamed Athmani Swai, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tokea TANU
Okay.
mpaka sasa hivi.
Sawa. Tumeona nyumba yako umeipamba. Kipi ambacho kimekutuma hasa kufanya hivyo?
Kimenituma nishiriki kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa kupata nafasi ya kushiriki kupitia udiwani, kupitia ubunge au kupitia wenyekiti wa chama sehemu yote. Kutoka mimi na shughuli zangu ni binafsi, nimeamua nami nishiriki katika kumtafutia mheshimiwa kura kwa njia ya picha kuonyesha vile vitendo ambavyo alivifanya tokea akiingia madarakani mpaka leo.
Okay. Lini umeanza kushabikia Chama cha Mapinduzi?
Nimeanza kushabikia Chama cha Mapinduzi tokea 1977 kilipozaliwa,
Nini kilikutuma hasa kufanya ushabiki wa Chama cha Mapinduzi?
kutokana na moyo wa baba wa taifa aliyetuonyesha kwa wananchi wake, kuweka elimu bure, afya bure. Kwa hiyo uchumi wa wenze baba wa taifa ilikuwa inahudumia wananchi na siasa. Ndio maana tunashukuru tulisomeshwa bure, la sivyo tusingekuwa na wasomi wengi na viongozi wengi wengi walioko serikalini wenye kuipinga serikali na nini, wengi wamesomeshwa bure na baba wa taifa. Kwa hiyo sasa ile elimu bure na afya bure imenipeleka mimi nikubali kupigania Chama cha Mapinduzi, chama cha TANU mpaka na Chama cha Mapinduzi.
Magufuli amekuwa ni rais wa awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitokea Chama cha Mapinduzi. Na hapa tunaona kwamba tayari umeweka picha ambazo zikimuonesha katika matukio tofauti tofauti. Hayo matukio ni yapi na kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Hayo matukio aliyofanya ni matukio ya vitendo. Kuna wengine wanakuwa na matukio ya mdomoni, lakini uwezo wa kutenda ni mdogo. Kwani uwezo wa kutenda ulikuwa ni mdogo ni kwamba walikuwa hawashughuliki na ukusanyaji wa kodi. Walikuwa wanategemea misaada kutoka nje, lakini Mheshimiwa Magufuli yeye ameamua kuyatenda bila kutegemea misaada kutoka nje. Yeye alimweka Mungu mbele na kuwaeleza wananchi kwamba nchi inajengwa kwa kodi zenu. Kwa hiyo aliamua wananchi walipe kodi. Kwa kila idara zikalipa kodi. Kodi ndio imefanya wananchi wengi wavutiwe na Magufuli kuliko wachache walikuwa kila siku wanaomba misamaha ya kodi kuihujumu nchi, hasa mashirika ya madini mengi. Mpaka leo tunashukuru sheria iliyoko kwamba mtu kutoka nje akiwa miliki migodi mkubwa lazima achukue 50% na taifa lichukue 50%, lakini wazawa wanakatwa 3% tu kama kodi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana amekifanya kwa nchi, kwamba mgeni asije kufanya shamba la bibi, mgeni achukue 50% na 50 awaachie wananchi. Kwa hiyo lazima uchumi ukue.
Rais Magufuli hivi sasa anatafuta kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye awamu yake ya pili ya uongozi baada ya kuwa amepita awamu ya kwanza na amefanya hiyo ndani ya miaka 5. Unahisi kwamba akipata nafasi ya miaka hii 5 inayofuata katika awamu yake ya pili ya uongozi, nini ambacho anaweza akakifanya kwa asilimia kubwa?
Kutokana na mazungumzo ya Katibu wa organization ya Chama cha Mapinduzi, na baada kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo niliinunua kwa shilingi 15,000, kupitia ilani hiyo nimekuta kwamba kuna miradi mingi sana ya maendeleo ambayo inatakiwa itekelezwe na chama cha uongozi wa Rais Magufuli katika kipindi cha pili. Kwa hiyo miradi ambayo ingelichukua miaka 20, lakini Mheshimiwa Magufuli amekabidhiwa aitekeleze kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo miradi ya miaka 20, miradi mingi, lakini yeye ataitekeleza kwa muda wa miaka 5, na yeye ameahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatekeleza. Kwa hiyo kwa nini anatekeleza? Hasemi mimi nitatekeleza, lakini ametanguliza Mungu. Kwa uwezo wa Mungu sisi wa Tanzania tusonge pamoja, nitatekeleza. Kwa hiyo ndio kimevutia mimi hapa.
Mfano, nikakupa nafasi ya kuweza kumzungumzia Rais Magufuli, utamzungumzia ni rais wa namna gani?
Nitamzungumzia ni rais wa mfano ambaye ndio kwa mara ya kwanza kupatikana nchini kwetu toka kuondoka kwa baba wa taifa. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu yeye hata kipindi alichoingia madarakani, aliingia madarakani kwa ndio waziri akiwa ni mdogo kwenye miaka ya 30, lakini aliweza kufundishwa kazi na Mama Anna Abdalla, akaielewa kazi. Alipokuja kupokea kipindi cha pili ile cha miaka 2000 akiwa waziri wa ujenzi, katika yeye ndio aliweza kuanzisha mfuko wa barabara, aliweza kuanzisha TANROADS, aliweza mamlaka kuongoza barabara, na aliweza kusimamia Wizara ya Ujenzi kikamilifu kuliko miaka mingine. Mpaka ilifikia wabaya wake ndani ya serikali waliweza kumpa sumu, lakini Rais Mkapa alikataa, alimwambia kaa hapo hapo, kwa sababu alikujua hakuna mtu mwingine mwenye moyo wa kizalendo kama yeye, wa kulala kwenye madaraja, kulala kwenye miradi, kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kwa kiwango. Leo sasa hivi hata wanayemfuatia inabidi wanakuwa makini sana, kwa sababu wanajua hapa hatuwezi kudanganya, kwa sababu bwana ameshapita. Na kitu kingine ambacho kimesukuma sana ni yeye kuweza kutuletea watu wawili ambao ni mfano mkubwa sana kwa zile sekta alizopita. Kwa mfano kwenye mifugo na uvuvi, yeye pale alimweka Luhaga Mpina. Luhaga Mpina amefuata nyayo zake zile zile kuhakikisha kabisa uvuvi haramu, kutumia makokoro, watu kutoka nchi za nje kuja kuvua ndani ya bahari yetu, ameweza kudhibiti kabisa, na ametembelea viwanda vyote vyenye kutengeneza nyavu haramu na kuvifunga. Kwa hiyo leo uchumi wa bahari unaongezeka kutokana ameteua kiongozi anayefaa. Na katika sekta ya ardhi ameteua mtu anayefaa kuondoa migogoro ya ardhi hapa Tanzania, hasa katika mkoa wa Kilosa na mikoa mingine ya pembezoni. Sehemu wafugaji sasa hivi wamepewa ardhi yao wenyewe na maeneo ya kilimo yao wamepewa wenyewe. Ni kitu ambacho kilikuwa kinasumbua uongozi wote uliopita. Toka hata awamu ya kwanza ilikuwa kuna vita kati ya kabila na kabila kwa ardhi ya mifugo, lakini toka sasa hivi vimetulia.
Wewe unaonekana ni kada kabisa wa Chama cha Mapinduzi, hasa kulingana na muonekano wako na kile ambacho unakifanya kwenye jengo lako na mavazi ambayo umeyavaa. Lakini hivi ingekuwa sio Magufuli, unadhani ni nani angekuwa kwa mbadala wa Magufuli?
Kwa kweli swala la msingi, kiongozi sio mtu wa kujitakia. Kiongozi ni mtu atakiwe na wananchi. Ndio katika katiba ya Chama cha Mapinduzi unaona watu wengi wanapewa fursa ya kugombea, lakini yule anayekuja kupata ni yule ambaye anatakiwa. Kwa hiyo kila Mtanzania katika Chama cha Mapinduzi ana uhuru wa kuomba kuwa kiongozi, lakini sasa wale wanayekuchagua ni wale ambao wanajua kwamba hutawaangusha. Kwa hiyo sasa uongozi unataka uanze na mtu mwenyewe kabla ya kugombea, lakini yeye mwenyewe awe muongozi, aanze kwanza katika familia yake na jamii inayemzunguka. Kwa mfano hapa kwangu katika kata ya Lumumba, hii kata ya Kariakoo Mashariki, wakiulizwa madiwani wote waliopita, hata jirani zangu wa viongozi chama makao makuu, ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM, wananielewa harakati zangu na wananipa heshima zote. Kila ninachohitaji kwa kweli nashukuru wananipa msaada. Na kinachotokea chochote wananipa msaada.
Okay. Ilani ya vyama mbalimbali tayari imeshatolewa, ikiwemo ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ilani ya chama cha ACT Wazalendo, ilani ya Chadema, lakini pia ilani ya NCCR Mageuzi na vyama vingine UDP, lakini ikiwepo TLP. Ilani ya Chama cha Mapinduzi unahisi inakidhi hasa mahitaji ya Watanzania kuliko vyama vingine?
Ilani ya Chama cha Mapinduzi inakidhi mahitaji ya Tanzania na Tanzania yenyewe kama ilivyoumbwa. Tanzania imeumbwa toka kuanzishwa, neno Dar es Salaam kwa ni neno la amani. Kwa hiyo Tanzania ni kisiwa cha amani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi haizungumzi kugawanya au kuigawa nchi. Alama ya Chama cha Mapinduzi inazungumza umoja na amani. Nchi iwe na utulivu na wananchi waweze kupendana na wananchi wasiweze kubaguana. Lakini ukiitazama ya wengine, nia yao ni kuuza nchi, kuwapelekea nchi Waarabu, kuwapelekea nchi wa mabeberu, wafanyabiashara na kuwapelekea watu mbalimbali. Lakini chama CCM imesimama kidete. CCM imesimama kidete kuhakikisha amani inaboreshwa na umoja. Sasa kitu ambacho kinaleta tabu, vyama vingine havikubali na kitu kinachoitwa tunu ya taifa. Neno tunu ni kitu chenye thamani kubwa. Yaani Chama cha Mapinduzi kinasimamia tunu ya taifa. Na tunu kubwa ya taifa tuliyokuwa nayo ni amani. Amani, mkigawanyika hamwezi kuwa na amani. Kila mtu atakuwa na nini. Lakini wengine wanaona wakigawanyika ndio kuleta maendeleo. Hakuna mahali watu waligawanyika wakapata maendeleo, ile imekuwa ni ugomvi usiku hadi siku. Kuna nchi jirani yetu hapa, kila baada ya miaka 5 wanaingia vitani kwa sababu yenye kuongozwa kwa ukabila. Na mimi nimeshukuru sana kwa rais wetu huyu. Watu waliwahi kumsemea baba wa taifa uongo kwamba hapa Tanzania yetu hawezi kutawala mtu kutoka kanda ya magharibi, kanda ya ziwa. Akija atakuwa anapendelea watu wake. Lakini alipoingia Bwana Magufuli ametoka kanda ya ziwa, ile zana ameifuta. Kila mtu amradi wewe ni Mtanzania, na wote wameshiriki uongozi. Hata wale ndugu zake wa kanda ya ziwa walikuwa wakikosea, alikuwa anawatumbua bila kuangalia undugu. Mfano mzuri ni pale alipomtundua Charles Kitwanga kwa ulevu wake katika bunge. Moja kwa moja wananchi walijua yale alikuwa akisema ambayo ni binafsi ni uongo. Kwa nini amtumbue mtu wa jirani yake na kila kitu? Na katika upande wa chama, nidhamu ya chama ameirudisha kuliko toka enzi ya waasisi. Kairudisha kwa vipi? Ni pale wale walikuwa wakijifanya ndio chama ni chao, moja kwa moja pale walipokosea aliwaadabisha. Kwa mfano mzuri ni viongozi wakuu wa chama, makatibu kuu wawili wa Chama cha Mapinduzi. Wao walikiuka ilani na imani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yeye hakusita, pamoja na katibu mkuu wake waliwaita wakaambia, mmekikwaza chama na mmekwaza wanachama wenu, kwa hiyo mmepewa adhabu ya kusimamishwa. Lakini mwingine yeye toka 2015 aliona kwamba ana nguvu ya kupata urais, kwa hiyo aliona lazima atumie urais kwa njia yoyote kukivuruga chama. Hakusita kuangalia ana madaraka gani au ni rafiki wa kiongozi gani. Moja kwa moja chama kilikaa na kikampa adhabu stahili.
Mtazamaji wa Global TV, niko na Mzee Swai na hivi sasa tunaelekea mwishoni kabisa kwenye mazungumzo yangu na yeye, na lengo kubwa hivi sasa ni kuzungumzia hasa kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwenye jengo lake kwa siku hii ya ama kwenye kati hizi za sasa. Na hivi sasa ninazungumza naye hasa kuhusiana na kampeni za mwaka 2000 na za mwaka huu wa 2020 ambapo ndipo tunaelekea kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili ya uongozi ndani ya uongozi wa awamu ya tano.
Na 20.
Na kwa kumalizia, pengine uchaguzi wa mwaka huu unauonaje hasa kwenye kampeni hizi, kwenye mapambano? Je, mapambano yake unayawekaje, unayaonaje hasa kuelekea kwenye kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Huu uchaguzi ni uchaguzi ambao ni tofauti na chaguzi zote zilizopita. Uchaguzi huu kwanza ni tofauti kwa sababu kwa licha ni makao ya chama toka zamani, lakini sasa hivi ni makao makuu ya chama na serikali. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wote wa serikali wako Dodoma. Na ndio kwa mara ya kwanza chaguzi zinaanzia kwenye tume ambayo iko nje ya jiji la Dar es Salaam. Tume kumehamia kwenye jengo la Uchaguzi House. Kwa hiyo uchaguzi umeanza mahali ambapo hapakuzoeleka. Lakini kutokana na Chama cha Mapinduzi kuwa kina wapenzi wengi ndani ya jiji la Dodoma, hata uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Dodoma umebeba watu wengi Kuliko vyama vingine ambavyo vilikimbilia hapa Dar es Salaam vikabaki ugomvi tu. Ila sikitisha, katika wanafukuza vyombo vya habari vinavyosogelea kuchukua habari kuhabarisha umma, wanavifukuza kwa nia ya kwamba wanaonekana kwamba ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Na kitu kingine ambacho kibaya kinachofanyika ni kuna kituo kimoja cha TV na radio, kampuni moja ya radio imebalance sana kueleza mambo ya chama cha Kaskazini, ndicho kinatangazwa zaidi kuliko chama cha CCM.
Ambacho ni kwa mtazamo wako wewe unaona kinakosea ama ukosefu uko wapi kwa mtazamo wako wewe?
Chama hicho kina kitu hicho cha TV na radio kisipokemewa kitaleta uvunjifu wa amani siku zinazokuja, kwa sababu kinakumbatia upande mmoja ambapo ndio waanzilishi wake wapo, tofauti na TV zingine ambazo zinapokea huduma za wananchi moja kwa moja bila kuangalia kutoka chama gani.
Okay. Mimi ni kushukuru sana.
Shukrani.
Okay, asante sana.
Asante bwana.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.